Yes, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tumepata nafasi ya kupiga story na Malkizi. Kuna vitu vingi sana tunatamani kujua kutoka kwake, na tuliongozana naye siku ya leo. Alikuwa amekuja na wenzie, naweza nikasema watumishi wenzie, vijana wenzie, walikuja kutembelea kituo cha watoto yatima na kutoa misaada kidogo. Malkizi, mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Fresh. Kwanza nimefurahi na nimefarijika kuona mmekuja kutoa misaada kwa watoto yatima siku ya tarehe 15. Kitu gani kimewasukuma kuja kutoa misaada?
Kama ulivyosema ndugu zangu, vijana wenzangu wa Mlima wa Moto. Unajua jana ilikuwa siku 14, siku tarehe 14, siku ya Valentine, na watu wengi wanapenda kusherehekea na watu ndugu zao na wapendwa zao. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba it's better tuka celebrate na watoto ambao wenye uhitaji, yes, watoto yatima, kwa sababu hata mimi pia ni japokuwa katika dini ambayo nimetokea inasema kwamba mtoto akishafika miaka 18 anakuwa sio yatima tena, lakini mimi mazingira toka nimekuwa mpaka hapa nilipofika sina baba sina mama, kwa hiyo na I know the feeling of ya kutokuwa na earthly parents inavyokuwa. So it's we discuss na nini baraza la viongozi wetu wakubwa wa Mlima Moto walidecide kitu, tukaona it's a good thing, ndio tukaishikamia tukafanya kutaka kusaidia watoto na kununua vitu kadhaa na kuleta. So it's a very afu na ni kitu cha kwanza katika maisha yangu kufanya kuja kwa watoto yatima. Yeah, so it's a very good feeling.
Mmekuja kutoa misaada siku ya leo na kimekuwa kitu kizuri sana kwa sababu mnaweza mkawa inspire hata vijana wengine kufanya kitu kama hiki. Umesema kuwa wewe ni mtoto ambaye unajihisi ni yatima kwa sababu ushaishi kwa muda mrefu bila wazazi wako. Unaweza ukatusimulia kidogo umeishi na wazazi wako labda kwa muda gani mpaka saizi? Mpaka wanafariki labda.
Babangu alifariki mwaka 2005 and my mom amefariki mwaka 2010. So toka mwaka 2010 nilikuwa sina baba sina mama mpaka sasa hivi miaka 23. Yeah, so I spent all my life bila kuwa na wazazi. Yeah, nilikuwa na ndugu wamenilea and ilifika point nikajilea mwenyewe kwa sababu most of my life nimetumia peke yangu mimi kama mimi na mitaa na kila kitu.
Oh, yeah. Of course umekuwa ni maarufu sana kwa sababu issue yako ambayo ulikuwa unaifanya zamani ndio ilikuwa gumzo sana kila sehemu, na saizi umebadilisha, umeacha kabisa kufanya yale mambo na umekiri mwenyewe kwamba umemkiri Yesu na umebadilika maisha yako yote kabisa, saizi unafanya vitu vingine. Labda haijakutia ugumu kidogo kwa sababu bado labda kuna watu wanakutafsiri kama maisha yako ya zamani vile vile, wanaamini uko vile vile mtaani, wanakupokeaje?
Well, yes, kuna watu ambao hawaamini, especially ndugu, hata watu wangu wa karibu vile vile wanaamini kwamba sijabadilika. Hivi sasa hivi nimetoka kupost some pictures ambazo tuko ndani tumepiga na watoto. Kuna mtu amenitumia message muda huu, tena ni ndugu yangu kabisa. Yeye mwenyewe anajiita so called ndugu yangu, ananiambia kabisa wewe kafiri, unaenda unasujudia watu ili upate hela na vitu. Yani right now nimetoka kupokea message sasa hivi. Mtu anakuambia kabisa kwamba wewe kafiri, umejiunga na makafiri, unamsujudia mtu kwamba upate pesa, sadaka, unachukua change za kanisa na vitu kama hivyo. Right now I received the message. So it's unajua mimi nimespend maisha yangu mingi sana kuwa criticized. Nimesemwa, kila aina mazagazaga yote amenikuta nikiwa niko mdogo mpaka nilipofika hapa sasa hivi. Kwa hiyo hata mtu akiwa anaongea kama hivi I don't really care. Kwa sababu mimi najua nini nataka nifanye. It wasn't ni sio kitu rahisi kwa maisha ambayo mimi nilikuwa naishi alafu nitoke tu baba niende kanisani. Yani it doesn't make sense kwa mtu ambaye ana akili, akikaa akinitizama anajua kabisa there's God inside her now. Kwa sababu vitu ambavyo the character that I was na the character that I am and trying to be right now. So it doesn't really make sense to me kwamba mtu atoke huko ananiambia na of course nakutana na watu, as I said right now umetoka kukutana na hiyo changamoto sasa hivi mtu anakuambia kisu hajabadilika, kisu 1 2 3 4, but to me I don't really, kwa sababu unaambiwa siku zote ukifuatisha mtu anachokwambia, yani bora mimi I believe kwamba bora mtu nimhadithie story yangu alafu anishauri, lakini sio kwa mitazamo yake yeye aje nitake kuruin kitu ambacho mimi nataka nikifanye. So I don't mtu ukini crush I'm like okay, ukini criticize I'm like bye bye, kwa sababu najua mimi una mambo yako mengi kichwani yanakusumbua na kila kitu, so maybe umeamua leo kunitolea mimi, so I don't really care.
Inawezekana kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza, hajui Malkizi ni nani. Kuna mtu anatamani kujua maisha yako, uwe kama ushuhuda kwa watu wengine, vijana wengi ambao wanapita kwenye changamoto ambao ulipita wewe, wanatamani kujua Malkizi alipita wapi. Maybe sisi tumekuja tuna story pap, kuna mtu hafahamu Malkizi ni mtu wa namna gani. Brief, unaweza kuambia Kidogo wape ushuhuda wako.
Okay, Malkiz. Okay, Malkiz ana story nyingi sana inside, but shortly I was the kind of person ambaye sina Mungu ndani yangu. Maisha yangu nilikuwa nimesubstitute Mungu na shetani. So shetani was using me like in everything in my life. Nilikuwa nafanya vitu ambavyo katika maisha ya kawaida vilikuwa mtu kabisa ukawa anasema okay, so it's not right. Lakini it wasn't kitu ambacho naweza nikasema I'm proud of. But the person that I am right now, I'm so proud of myself, the person that I'm becoming. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kutaka kumjua Mungu. Yeah, so right now God is taking control over my life and he's doing everything for me in short. Ndio maana hata ndugu, now here's the funny story about my life. Nilivyokuwa nikifanya mambo yangu yote, coming out as a lesbian, kufanya mapenzi ya jinsia, I don't really want to talk about it, but I have to because I want people to understand. Mambo yote ambayo nikiyafanya mpaka kanipa maarufu na nini, watu walikuwa wanasikia kwa sababu nilikuwa nikifanya interview na zilikuwa zinaenda viral, but end of the day walikuwa hawanipi ushauri wa aina yoyote. Yani mtu anataka kukupigia simu akwambie chochote, yani wanakutizama tu kwamba "Oh, kumbe mtoto kaamua sasa hivi kufanya hivi, kumbe yeye akaamua kufanya hivi, kumbe kaamua vile." Okay, so they just keep quiet. Although labda kuna wengine wanaumia, lakini wanashindwa jinsi gani watanifuata, lakini they never did. So right now the fact that mimi naenda kanisani, I'm seeking God. Simseek mtu yoyote pale na seek God, na mimi always I believe kwamba naweza nikawa a new disciple to Jesus, lakini kwa Mungu hakuna mwanafunzi. Yaani mimi kwenye macho ya watu naweza nikawa ni mwanafunzi, kwa nikienda kanisani nikienda huko, lakini kwa Mungu mimi sio mwanafunzi, kwa sababu yeye alikuwa anani prepare me all along na mpaka hapa nilipofika. So hata mimi kufika Mlima wa Moto ni sio kama mimi nimepanga au nimesema kwamba "Oh, acha niende pale nikatafute moja mbili tatu nne." Hapana, everything right now that I know God, I believe kwamba everything is divinely orchestrated. Like huwezi tu ukatoka sehemu ukasema "Ah, bahati mbaya tu nilienda Mlima Moto." Hapana, Mungu alitaka niende pale, na ukuta Mungu anataka ni move pia sehemu nyingine, na ndio maana hata right now na use muda wangu mwingi sana kutaka kumjua Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu I believe yeye ndo anaweza kanishow mimi wapi pa kwenda na nini nifanye. So yeah, I mean that's the kind of person that I am. And sasa hivi ndugu wanakuja wanasema kwamba Keys kafiri, unajua wanaenda kuchukua change, yani wanaosema hivi ni ndugu. So I'm like, sawa, sasa hivi naenda kanisani. And the fact kwamba hata nabadilika, yani mwenyewe najihisi kabisa nabadilika, na hata watu ambao wako karibu na mimi sasa hivi wanaona kabisa kuna mabadiliko nayafanya. So hawawi proud kwamba nabadilika. It doesn't matter wapi nimekwenda, lakini na huko hata napokwenda Mungu ndo tunayemwabudu wote. Na ndio maana hata leo tumeweza kuja hapa ili kuonyesha kwamba we are all one. Yaani mimi kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo hakumaanishi mimi siupendi Uislamu. Hapana, naweza nikachukua masaf siku na nikasoma vizuri. Hata siku nikachukua Biblia na nikasoma. I do both. I mean, I don't sishushi kimoja hii kwa sababu niko huku. Hapana, both of them kwangu ni sawa. So reason why ndio maana hii hata iwe mfano mkubwa sana kwa watu ambao wananisema mimi sasa hivi kafiri, sijui nini na nini, nimekuja kwa makafiri. I mean this has to be an example kwa sababu tunakaa na watu wengi sana hata kwenye majumba watu. Juzi Diamond, sorry, I'm just gonna mention his name. Diamond ameenda kutoa msaada wa msikiti, and then kuna shehe mmoja mkubwa akasema kwamba kwa nini unatoa msaada wakati wewe kazi yako ni ya haramu? Wanashindwa kukumbuka kwamba hata wao wanaotengeneza hiyo misikiti wanaowalipa usikute ni Peter ama John. Mtu anachukua mshahara kwa Peter, kwa kafiri, anautia mfukoni, anaenda anatengeneza kanisa. Mtu anachukua mshahara kwa Ahmad au Abdul au Abdurrahman ama anything ama Faris ama mtu yote, anaenda kujenga kanisa. You understand? So it doesn't matter kama hapa najua I understand that people are gonna say that hii issue sijui na nini, lakini wakumbuke ya kwamba kuna mtu kapokea mshahara kwa John kaenda kutengeneza msikiti kwa Ahmed. Kwa hiyo the whole process ya ile hela ilipotoka mpaka kwenda ni kule kule. Yaani imetoka kwa kafiri imeenda kutengeneza msikiti. So we don't have to judge kwa sababu we are all one, we live all live. Tunakaa kwenye majumba ya kupanga, tuna marafiki, tuna ndugu, kila sehemu kwenye madawadawa tunakutana na watu. John na Ahmed watagusana, Sijui Abduli na Peter watagusana. Mabombani, majumbani tunakaa wote, we are just one. Easy dini is to divide at all. So that's all I gotta say for today. Yes, I think.
Labda ni lini ambapo ulijitambua kwamba Nahitaji kumrudia Mungu, kwa sababu umesema mwanzo ulikuwa hauna Mungu ndani yako kabisa, ila ikafika point ambayo ukasema namhitaji Mungu, nahitaji kumrudia Mungu, niachane na matendo mabaya. Labda lini na kitu gani kilikupa motive ya kusema nimrudie Mungu?
Well, it's a bit long story, lakini acha nifupishe. Nilienda Nairobi. So nilivyoenda Nairobi, kuna naenda kutafuta kazi. So kuna muhindi mmoja anatoka dukani alinifuata mpaka napokaa. Akaniambia, "Sorry, naomba kuongea na wewe." Tulikuwa kama watatu. Nikamwambia just ongea tu hapa, haina shida, ni marafiki zangu. Akanambia, "Hapana, nataka niongee tu na wewe." So nikatoka nika move aside, tukaongea kidogo, akanambia sikujui unijui. Na Nairobi sina mtu yoyote ambaye mimi namfahamu zaidi ya marafiki zangu ambao walikuwepo wawili. So akanambia umetoka wapi? Nikamwambia Tanzania. Jina lako? Nikamwambia Malkiza. Akanambia okay, kwa jinsi ninavyokuona, nimekuona tu dukani, nimekufuatilia ili nikwambie tu hichi kitu. Kuna vitu vingi sana vya wewe kufanya katika nchi yako ambayo umetoka. So ile sentence ilini disturb, like umi anijui imekuwaje, ameniambia there's so much to do back in my country, like I have to go back and there's so much for me to do. So kurudi and then nikaenda kwa rafiki yangu, sikuwahi kufanya kazi. So the first thing nikaenda kwa rafiki yangu nikamwambia, listen, una duka la laptop, acha tukae pamoja tuuze. I need to rethink. I need to try to figure out huyo jamaa ameongea nini mpaka sasa hivi. So from there hata hizi deals ambazo nilikuwa nikifanya za 1 2 3 4 zile za Mission Town, unajua nikaacha kabisa, nikasema I don't want to do anything ambayo inaweza kan destroy na mafikira yangu. Sijui ile capacity ya kufikiria vitu nimevitoa wapi, lakini that's what I thought. So nikaenda kule and then wakapita wainjilisti sasa wa Mama Rwakatare. And then from there ndo nikaanza kwenda. So alivyoniambia niende, nikaona da, mama mbona kama ananiambia mimi niende, nikafanya. So siku hiyo wiki iliyopita sikuenda, Jumatano nika organize ratiba zangu zikakaa vizuri, nikaenda, and then Sunday nikaenda tena. So that's how it began. Kwa mimi kurudi kutoka Nairobi, yule muhindi kuniambia, nikarudi nyumbani na nilikuwa sina plan ya kurudi nyumbani. Nikirudi nyumbani labda nagonga tu visa yangu nyingine na yani permit nyingine na narudi tena Nairobi. So yule kuniambia vile nilivyorudi and then wainjilisti kupita, so yote hiyo nikaweka kwenye folder moja, nika maybe this is something, maybe God wants to speak to me. Kwa Wakristo wanaamini it's a calling. Everything is been like God calls you. You might be, unaweza ukawa mko wengi na wote ni watoto wa Mungu, lakini kuna wale chosen one, na wale chosen one ndio wanakuaga wa kuspread God's word. Ikaenda kwa haraka. So nikakaa nikafikiria na the fact kwamba nimekuja na nikasema okay, so mimi na there's so much kuja kujua hii the other side. Na I have a brother, nafikiri umeongea naye, alikuwa amevaa miwani, nimefanya naye interview, yes. Yule akawa anani mentor. He was mentoring. Yani kuna kipindi alinichukua akanipeleka Morogoro hii kwenye Christmas. Kwenda Morogoro pale, kila mka asubuhi, familia ambayo nimeona watu ambao wanampenda Mungu. Yani sijawahi kuona kitu kama kile katika maisha yangu. Watu ambao wanampenda Mungu mpaka wamepitiliza. Alafu sasa Mungu anavunao anawapenda. Yani maisha yao yako organized kama familia. Unajua kuna hizi maisha ya siku hizi mtoto hujui anakunywa pombe nani nani, yani hujui baba yupi, mjomba yupi, mama yupi. So when I went there the family was ilikuwa ina Mungu kwa kweli, and uwezo wangu wa kufikiri ukaanza kubadilika kuanzia pale. Kaona okay. So if you believe in God, kumbe kuna vitu vingi sana vinaweza vikafanya. And I was like,
Baada ya kuamua sasa nimeamua kumrudia Mungu na ukaamua kuanza kushiriki kufanya ibada kwa Mama Lwakatare, namaanisha ni upande wa Kikristo. Ndugu zako ni Waislamu, walikupokeaje labda ndugu zako?
well, so far ndugu zangu hawakuwahi kunipigia simu. Kwa sababu as I said, mimi nimeondoka nyumbani nilikuwa bado mdogo sana, nimeweza kujitegemea. Kwa hiyo unajua tu waweze kukupigia simu wakaanza kukuambia kwa nini umeenda kanisani wakati hawajui ulikuwa unalala wapi, unakula wapi, hawajawahi kukusaidia hata siku moja. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu kukupigia simu na kuanza kukuuliza mbona unaenda kanisani. Angekuwa anakusaidia labda the family is all over you, hiyo ingekuwa ni issue nyingine ungepigiwa, lakini and I know they talk. Na kama ndugu yangu juzi ndo ameshindwa kuvumilia kabisa kwa wawili hao. Wewe kafiri, ndio huyo mmoja kanitumia message sasa hivi ananiambia wewe kafiri, hapo umeenda kuchukua change tu za kanisa, yani umeona maisha yamekushinda, umeamua kwenda kanisani ukaya. So but it doesn't make sense because mimi sio kama kanisani naenda nachukua hela, hapana. Au unaenda sijui napewa sadaka, naenda kanisani na natoka na naondoka zangu. That's how it goes now.
Oh, lakini kuna jambo natamani kujua kwa sababu kuna vijana wengi nje huko wanatamani kujua ni kitu gani huwa kinasababisha mabinti wengi wanaingia kwenye mambo kama hayo. Sio kwamba hayapo, yapo ila hayafahamiki. Kuna vijana wengi wa kiume pia wanaingia kwenye mambo ambayo ni kama hayo yanaendana, lakini haifahamiki sababu haswa ambayo inapelekea vitu kama hivyo vinatokea. Labda wewe ambaye umeshawahi kupitia vitu kama hivyo, unadhani ni kitu gani haswa ambacho kinasababisha vijana wanajiingiza kwenye mambo kama hayo?
Well, there's so much kwa kweli, and there's so much. First ni malezi, yani malezi inamaanisha kuna yani mtoto akui tu akadecide kwamba anataka kuwa hivi, and kuna mapepo pia, and at the same time kuna malezi. Sasa watoto wanabakwa, wanalawitiwa wakiwa wadogo, affectionate father. Ukiwa unampenda sana mtoto inakuwa ni tatizo pia, yaani inakuwa ni tatizo kubwa tu. So kwa sababu mtoto ukishampenda sana, ina maana kuna upande wa pili anakuwa amekosa. Kwa hiyo unakuta mtoto sasa, mtoto wa kiume akipenda sana na mama, definitely atakuwa na, yeah. So there's so much action. Ndio maana nataka nifungue organization so that I can nafanya research bado, and nataka nijaribu kutoa elimu kwa wazazi kuhusu direct communication baina ya mzazi na mtoto, kwa sababu vitu vingi vinatokea kutokana na, nimefanya interview, I explained so much and I think I just need time ili niweze kumalizia research yangu so that I can just go out na niweze kusema kitu ambacho the question ambayo umeniuliza. So I can't really answer this right now because there's so much. Yeah.
Kitu cha mwisho mwisho, nilisikia kwamba umekuja na organization ambayo itakuwa inasaidia vijana inaitwa Youth nini? Youth, unaweza kaelezea vizuri kidogo?
Yeah, youth movement. Well, I tujaipa jina bado exactly. Youth movement is just a general, ni jina tu ambayo tumeipa kwa haraka haraka so that we can tuanze kufanya seminars na nini. Yeah, youth movement is all about ndio hivyo, kuelimisha wazazi wawe na direct communication na watoto, kwa sababu watoto tunatokewa na vitu vingi sana tukiwa wadogo, especially mimi hapa. Mimi mwenyewe ni moja mhanga, I'm a victim. Yeah. So I understand that kuna watoto wengi pia wanapitia hivyo vitu na vinawalead kufanya mambo ambayo, yeah, ambayo ndio kama wasema changamoto ambazo vijana tunapitia, ambazo mtu ukizikaa ukiziangalia unasema okay, that's not, kwa mtu ambaye amemshiba Mungu anasema okay, huyu pale kuna pepo ambayo chafu sana. Yeah. But I thank God that kuwa mlima wa moto kumenifanya mimi naviona vitu vingi sana tofauti na nilivyokuwa naviona. Yani na ndio maana hata hii the whole idea of mimi figure out myself na kitu gani ambacho kimetokea, nini kimenisababisha, yote imekuja baada ya kuanza kwenda mlima wa moto. Akili yangu kaanza kupanuka. It's like God is talking to me. God is beaming his light so I can get out of the darkness that I was and nianze kufanya kitu ambacho anafanya. Na ndio maana hata story yangu mimi naweza nikaishare ili iweze kuwasaidia wazazi wengi sana. Yeah, because that's what God wants me to do. He wants me to share my story so it can be a living testimony to help other people, youth, kids, parents, and everybody, yeah, in the world. So that's I am shaping, God is actually shaping me to do what He called me to do. Yeah, and
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kutokana na changamoto kidogo zilizotokea hapa, swala la muda na mishemishe kidogo, tutamalizia ama tutakuletea part 2 ya interview yetu na utafahamu vitu vingi kutoka kwa Malkizi. So usahau kukaa jirani na Mwendokasi TV, tutakuletea kila kitu hapa hapa. Cha msingi, endelea kukaa jirani na Mwendokasi kwenye Instagram, Facebook, Twitter, tunafahamika kwa jina la Mwendokasi TV. I go by the name JD Johnny Mwonga.